Hongereni sana kwa matokeo kwanza.
Da, shukrani sana, nimefurahi sana, ni moja ya tamasha kubwa. Yaani kwanza nimelitendea haki. Mimi mwenyewe nimetokea kibilioni moja, au unaonaje babu?
Acha bwana.
Hebu mwilika vizuri mwanangu, pigo hizi hapo.
Acha bwana. Juu mpaka chini shilingi ngapi?
Juu mpaka chini. Ah, hapa mimi shabiki wa bilioni 100. Kwa lazima niwe nimeyuka vitu fulani vya hatari, unajua ya.
Baraka, hiki kikosi ndo thamani ya bilioni 1, bilioni 100.
Yaani mimi kwanza nahisi kama bilioni 100 tumejipunja hivi.
Acha bwana.
Sasa mtu kama Celestine Ecua, Lassane Kouma, yule anapiga pasi, pasi yake ikipigwa inakuwa na drone.
Aha.
Inatembea kama drone. Jamani.
Umbali mrefu uongo.
We Simba mpo wapi? Simba mpo wapi tarehe 16 waini bwana, waini, haki ya Mungu wawai.
Wapo nyumbani wanawasikiliza. Na wanasema wamewaacha mbali kuanzia kwenye uandaaji na matukio yote ya tamasha.
Wametuacha mbali sisi. Tuanze kimoja kimoja Betha, asante.
Ehe, twende kazi.
Tuanze kimoja, tuanze kwenye tamasha.
Ehe.
Tamasha langu mimi nimejaza ndani na nimefunga big screen nje, watu wameangalia mpira.
Ndio. Ehe.
Yeye kafanya.
Kaangalia nyumbani na hapa uwanjani.
Maana yake nikijaza ndani na nje watu wanafunga hiyo big screen wanaangalia, maana yake ndani kumejaa na watu, nje kuna watu.
Ehe.
Kwa hiyo nimempiga gepo.
Mhm.
Cha pili, performance yangu ya leo aliyoifanya mwanadada Zuchu, msanii aliyeperform chani na msanii wa kike ghali East Africa sasa hivi, yeye utamkompea na performance ya nani?
Sawa. Mhm. Ndio.
Ya Mazombi, Mbosso, Madimaxi.
Wanamkompea na Mbosso. Eh. Wanasema kamwacha mbali.
Madimaxi.
Na wao wanasema boga.
Movie ya Madimaxi unajua imetoka mwaka gani?
Na wao wanasema ile ni Cinderella, kwa nini aingie na boga?
2008. Boga sio boga, kuna stage 8 leo zimepi.
Ehe.
Mbona umeona boga tu? Chagua wewe stage gani? 8. Kwa mara ya kwanza stage 8 zimefungwa katika performance moja.
Hebu tukumbushe.
Zuchu huyo.
Tukumbushe ya nane ilikuwa ipi?
Ya 8 umesahau ile ya ngazi ngazi ile.
Eh. Ehe.
Alikuwa anaimba kama nyimbo ya fulani ya kwaya ile.
Ehe.
Ile ndo stage ya 8.
Ya saba.
Ya 7 alikuwa ni stage moja imekaa ngazi ngazi, afu kama nyeusi watu wamekaa kwenye kiti.
Kwa hiyo ngazi ngazi zilikuwa mbili.
Ziko mbili, lakini moja amekaa kwenye kiti afu ngazi nyeusi watu wamekula suti wanafanya.
Ya sita.
Ya sita umeisahau ile ya maua maua.
Ya tano.
Wa malaika wanacheza cheza hivi.
Ya tano.
Ya tano pale
Ile kama redio ile karibu.
ya maua ya ngapi? Ya tano, si ndio?
Ehe.
Ah, tuje stage ya 4.
Ehe.
Stage ya 4 umesahau kuna moja ilikuwa nyeusi ipo kwa hapa pembeni hapa. Nyeusi iko kwa hapa kwenye redio kwa juu. Umesahau?
Ya tatu.
Aya, ya tatu nakupa nyingine kwenye lile boga, kabla boga lijaingia kwa upande wa kule kulikuwa kuna stage pale.
Bwana hiyo moja tu.
Zipo 8. Zipo stage 8 na bado main stage ya kubwa aliperformia. Hiyo nakuja kwenye msanii hapo, si ndio? Lakini pia tamasha letu ndio tamasha ambalo kama watu wangekuwa na pressure, watu wenye visukari, basi watu wangekufa. Mizinga iliyopigwa leo ni mizinga 200, kila mzinga mmoja ni milioni 3. Piga milioni 3 mara 200. Simba tamasha lao ilikuwa na mizinga 5 tu.
Wa bilioni 20.
Mzinga 5 bilioni 20?
Bilioni 20 ndio.
Ah, inawezekana hapo sawa.
Ndio thamani yao.
Sasa leo tumepiga mizinga bilioni 200.
Sasa milioni 20.
Tukirudi kwenye kikosi, Baraka, namna ambavyo umekitazama kikosi tarehe 16 unaionaje?
Bwana, mimi niwaambie ndugu zangu, kama kuna uwezekano, ndugu zangu, naomba muanze kufunga matanga, sawa? Maana msiba mzito unakuja tarehe 16. Tarehe 16 ndio siku ambayo tunaenda kuivunja rasmi Simba, tunaenda kusambaratisha uongozi wa Simba, tunaenda kuwakata midomo mashabiki wa Simba, na kuanzia siku hiyo hawatoshabikia mpira tena.
Unadhani rahisi hivyo Baraka?
Kwa Celestine Ecua, kwa Celestine Ecua huko Pacome pale chini unamkuta Balakonte anawakabia, juu kuna mtu anaitwa Lassane Kouma anapiga pasi na drone.
Ehe. Mhm.
Kuna AI midfielder Mamadou Doumbia. Juu kuna Andy Boyeli, hapo Fenchikola anapasha, Edmund John anapasha.
Kuna Inspector Karaboue kule. Kuna Hamza. Kuna Rushine Diruk.
Jamani, naona wacheza singeli wakitaja sasa. Ai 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 ai, hao wacheza singeli.
Ukuta ule wa Inspector Karaboue.
Rushaina. Unamwekea Rushaina Ecua.
Ehe.
Ecua kumwekea Rushaina yule ni Messi. Leo watu wamemshuhudia Messi live.
Acha bwana.
Messi kwenye mechi ya Yanga leo ameshuhudiwa Celestine Ecua. Jamani, Yanga hii ya msimu huu injinia alikuwa na kila sababu za kuambia ndio usajili wangu bora nilowahi kuufanya. Hebu ashumu katika timu moja hiyo, sawa? Hiyo timu nilikutajia, kumbuka. Kikosi cha Yanga nikukupa upange, ukimweka huku Koma, ukimweka huku Pacome, ukimweka Doumbia, ukimweka hapa anacheza na tuseme na chini yake nani wetu nani huyu?
Ehe. Ndio. Ehe.
Juu yake Boyeli, chini ukamweka Celestine nani Lassane Kouma. Namba 6 ukimweka Balakonte, 4 na 5 ukimweka Dickson Job na Frank Assinki. Huku ukimweka Shabalala, ukimweka nani yule Mwenda.
Angalia sabu sasa, nakutajia. Ibra Bacca sabu, Boka sabu, Maxi sabu, Duke Abuya sabu, Mudathiri Haya sabu, Mzize sabu. Jamani, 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 jamani.
Edmund John Chikola imetosha.
Edmund John sabu, Chikola sabu. Jamani, niwaambie kitu ndugu yangu, kuna muda muache kujifariji, msiwafariji, waambieni ukweli.
Sasa na wao kikosi chao si kipana Baraka.
Wataje, wataje,
Kikosi cha
Wana Nabi Kamara, wana Neo Maema,
wataje mama yangu. Kikosi cha kwanza tu.
Betha mimi namjua. Betha ni rafiki yangu sana, sijui umeelewa.
Hawana sabu. Hawana sabu.
Betha namuelewa vizuri.
Wana Kante.
Betha, ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukawa na kikosi kipana, quality ya wachezaji.
Si ndio ile tuloiona?
Unayo?
Quality unayo. Leo kama ni mtu wa mpira utagundua Yanga katika upande wa fitness wameongezeka. Kocha wa fitness anafanya kitu kikubwa sana. Ndio maana unaona Yanga ambayo inacheza kwa spidi ikiwa inashambulia, lakini pia inautaka mpira kwa spidi na kwa kasi sana. Kila mchezaji anakaba. Leo Azizi Andambwile kageuka kama under 20. Au hujaona?
Kama Hamza alivyogeuka kwa kiungo siku ile.
Hamza, mama yangu we.
Aya, ya.
Hamza yule Hamza.
Wewe unataka wasafirisha asubuhi.
Kwa hiyo namba 6 unamweka Hamza. Muda huo Pacome ndo anamtafuta.
Hamza mbona anazima tu.
Kuzima anazima.
Rushaini muda huo anatafuta na nini Celestine Ecua.
Hatukatai.
Lakini Baraka, unawezaje kutafsiri kikosi mabadiliko ya vikosi mara tatu kwa dakika 90?
Naomba nivue kwanza waione. Unajua napata joto kwa sababu unanitajia wachezaji wa ajabu ajabu.
Pole. Pole, acha nikushikie, pole.
Nishikie. Unasema?
Unawezaje kutafsiri kikosi bora kwa dakika 90 mabadiliko yamefanyika zaidi ya wachezaji wote wamecheza?
Ndio maana nakwambiaje, mtu wa mpira hawezi kuzungumzia kikosi bora. Atakachokifanya ni kuangalia individual performance. Wanayanga leo wamekuja kuangalia individual performance. Lassine Kouma anachezaje? Kila mtu karidhika. Sawa, Celestine Ecua anachezaje? Kila mtu karidhika. Sawa, Offen Chikola anachezaje? Kila mtu karidhika. Anamwangalia yule nani yule, kuna yule full back, center back jamani, yule jamaa katulia.
Bado kuna nkane.
Jamani, kuna kazi pale ya Dickson Job na Ibra Bacca, kazi wanayo.
Bado nkane.
Sio, umeelewa? Yaani mimi naambia kuna Mohamed Hussein Zimbwe jamani, afu mbona hujaniuliza Shabalala? Wewe ushiki kumuona Shabalala anavaa jezi ya Yanga? Leo watu wamemshuhudia Shabalala. Kwanza alivyotambulishwa kafurahi kwa madawa namna hii kwamba nimezikimbia shida mimi jamani, nimekuja kwenye raha na furaha, nimekuja kwenye makombe.
Watafute Simba Day yoyote aliyecheza.
Nasemaje? Nasema wamemleta huku kwa ajili ya kula pension tu.
Hamna Simba Day yoyote aliyefurahi.
Pension mtu anafurahia vile. Mtu anafurahia vile pension.
Si ndo ya uzeeni eti.
Pension mtu anajua anaelekea kufa, anapewa hela kwenda kumzika, unafurahi vipi? Yule anafurahia makombe. Mimi nimeshuhudia Simba Day kibao, sijawahi kumuona Shabalala anatambulishwa na furahi, sijawahi ona.
Acha bwana.
Hajawahi.
Sijawahi ona. Alafu za ndani, kocha wa Yanga bwana kaahidi kucheka tarehe 16. Tarehe 16 ndo mtaona meno yake. Muda huo kashamshona mtu goli 4-5 kwa Simba ile inayocheza slow motion ile. Ile Simba ile mama yangu anatafuta na muali, yani watamtafuta muali Yanga ile nyundo. Jamani, nimeloga.
Shikia miki chana. Amelipua na nini tuondoke. Shika hapa.
Wanaloga. Washabiki wa Simba wanaloga wakiwa mbali. Hii Yanga hii lazima umloge.